SMA, kuna leo nimeona taarifa ambazo zimetoka kwamba Marekani imeishambulia ama imeidungua drone ya Iran ambayo ilikuwa ikifuata meli ya kivita ya Marekani. Na baadaye akazungumza waziri wa mambo ya nje akazungumza kwamba walikuwa wanajaribu kuwalinda watu wao na vitu vingine kama hivyo. Huoni kama hii inaweza kusababisha kwamba hizi negotiation ambazo zinaendelea, kwa maana mazungumzo yakafeli labda, afu tukarudi kule kule ambako tulikuwa tunapata watu hawapendi matokeo?
Hapana, kwa sababu Marekani hajawahi kuhitaji sababu ya kumshambulia mtu. Marekani hajawahi kuhitaji sababu ya kujitoa kwenye makubaliano yoyote. Kwa hiyo sioni, sio sababu. Na kwa nini wamefanya hivyo? Kuna siku kadhaa ambazo Iran alipost drone footage za Carrier Battle Group ya Marekani kuonesha kwamba sisi tuna uwezo wa ISR, Intelligence Surveillance na Reconnaissance, tuna uwezo wa kumonitor kinachoendelea. Same thing ambacho walikifanya kwa Israeli, lakini kupitia nani hawa wa Lebanoni hawa, jeshi la Lebanoni wanaitwa nani?
Hawa tufanye
Hezbollah.
Hezbollah sana.
Walitoa drone footage ya kuonesha Irani na military sites zao na sehemu zao strategic. Kwa hiyo wanaonesha kwamba sisi tuna uwezo wa kuonesha. Kwa hiyo itakuwa wamerusha hiyo ni kwa sababu ya recon na surveillance. Marekani amedetect na kuidungua kuonesha kwamba kwa sababu ile ya kwanza it was undetected. Itakuwa kuonesha kwamba sisi tumeweza kuiona na kuidungua. Lakini kueffect huku hawahitaji sababu ya kufanya wanachokifanyaga. Naam.
Pengine lakini tutegemee sasa katika hayo makubaliano, kama unakataa kwamba Irani isikubali kuhusu kusitisha mpango wake wa nuclear na mambo mengine ya kutengeneza weapon zao za security zao, unadhani ni nini ambacho sasa watakubaliana, ama Marekani itabidi tu akubali kwamba bana, whatever tumezungumza basi?
Hapo ni kitendawili kwa sababu anachokitaka mmoja anataka maembe, mmoja anataka maepo. Sioni wanakubaliana vipi. Kwa hiyo hata sijui hayo maongezi wataenda kuongea nini. Umeona? Labda warudi kwenye ile JSPO labda, lakini pia sioni kwa sababu Marekani alijitoa na Muisraeli haitaki. Kwa hiyo sijui kwa kweli wanachoenda kukubaliana kwa sababu Muirani kashasema nuclear program yake is out of negotiation, lakini missile program yake hawatoijadili na Marekani anataka kwamba Iran aiondoe. Kwa hiyo sioni ni compromise gani ambayo inaweza ikafanyika hapo kati. Lakini tumemsikia Mchina ameongea, tumemsikia Muirani ameongea, na niweke wazi tu, ikitokea vita sioni Mchina na Mrusi wakiingia direct kupigana. Lakini kitu ambacho hichi ndio kitu ambacho anatakiwa elewe. Iran amejifunza kwamba usalama wangu mimi siwezi nikauimport, siwezi nikauagiza, inabidi niwe na capability ndani, mimi ndani niwe na uwezo.
Mimi kwanza
Ndio maana ametengeneza drone zake mwenyewe, ndio maana ana missile program zake mwenyewe. Sana sana anaweza akachukua TOT, transfer of technology, kutoka nje. Sasa hivi ana satellite yake ambayo ilirushwa na Mrusi, umeona eh? Na kwa hiyo amejiwekea uwezo wake ndani. Vingine ni maboresho kutoka nje. Ana air defense system zake Bavar na zinginezo. Kwa hiyo ndio maana Iran inakuwa nguvu, kwa sababu ana tofauti na Syria, tofauti na Maduro. Maduro kila kitu alikuwa na import kutoka nje, umeona?
kaletewa.
Lakini hata walinzi wake kulikuwa kuna Warusi pale ambao ni security advisors, kulikuwa kuna wa Cuba ambao ni security advisors. Iran ana IRC ile IRG na ana vikosi vingine vya kwake ambao they are well trained, they are very loyal, na kwanza wao wanaongozwa kiimani, ni tofauti na kisiasa. Kisiasa mtu ni rahisi kumfanya akusaliti, na security yake iko ndani ya mikono yake. Hizi zingine zinamboreshea, umeona eh? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Iran amejifunza kwamba inabidi niwe na capability yangu mwenyewe. Same thing kwa North Korea. Ndio maana ukiangalia hizi nchi zina tofauti na nchi zingine ambazo zimeanguka.
Okay.
Wale wengine wote walikuwa wana import uwezo wao, hawakuwa na uwezo wao ndani.
North Korea jeshi lake ni la ndani, ana standby zaidi ya milioni 1, ana mfumo wake wa makombora, ana nuclear program yake, ana midget submarine zake na baadhi ya mifumo yake is not very modern, lakini at least kila kitu ni in-house, ni cha ndani. Same thing kwa Iran. Kwa hiyo hichi ndo ambacho kinamfanya Iran awe tofauti.
Okay, sawa. Sema nimeona kuna hizi taarifa ambazo zimekuwa zikitokea. Sasa hivi inatajwa na mimi kuna baadhi nimeona pia hata jana kwenye baadhi ya vyanzo vyangu. Nchini Iran sasa hivi baadhi ya vitu vinaungua sana moto. The same hata Tanzania kuna kipindi zilishia kutokea hii hali. Unakuta soko fulani limeungua, soko fulani limeungua. Hii inatokana na nini hasa? Na ilitokea maandamano yatokee mpaka sasa hivi bado hiyo hali.
Ni sabotage. Yaani kuna kitu kinaitwa Achilles heel, au kwa Kiswahili naomba mtu ambaye anaweza akanipa mfano Achilles heel. Unajua unaweza kusema mtu kwamba jamaa yuko vizuri, mchezaji fulani yuko vizuri, shida yake ni moja tu, labda hana mbio au ufupi au nini. Shida ya Iran ni sabotage. Mossad wako very active ndani ya Iran na wasaliti wako very active ndani ya Iran, ikiwepo katika ngazi za juu. Tulisha kumcover ile jasusi wa Kifaransa ambaye alipata access mpaka ya kuonana na rais wa Iran, kumbe alikuwa ni jasusi, na viongozi wengine wa IRG na wengine. Kwa hiyo wana mfumo very robust ndani ya Iran ya ujasusi ambayo imetengeneza sabotage, ambayo imetengeneza double agents. Kwa hiyo hiyo ndo inawatafuna sana Iran, yani katika threat kubwa na zaidi wanatumia njia, kwa sababu Iran kuna wakimbizi kutoka Afghanistan wako mule.
Hawako mle.
Kwa hiyo wale ni rahisi sana kuwarubuni wafanye hizi kazi, lakini kuna Wakurdi ambao ndo wamekuwa wanatumika katika nchi zote. Syria wametumika, Iraq wametumika, Afghanistan wametumika, huku wanatumika, na siku zote wanaahidiwa, na nilishasema before, wanaahidiwa watapewa eneo lao na nchi yao, la hawatopewa kamwe, kwa sababu ukishawapa hutaweza kuwatumia. Kwa hiyo Wakurdi wanatumika. Kuna kikundi cha Masunni, majority ni Mashia ndani ya Iran na ndo dhehebu lenye nguvu, lakini kuna Masuni ambao wako ndani pia wanatumika, ila wa Azerbaijan ndo mwiba zaidi, kwa sababu ile ndo mimi naamini forward operating base ya Mossad, CIA, MI6 na mashirika mengine, kwa sababu ni rahisi kupenya na kufanya a lot of. Kwa hizo unazoziona ni sabotage ambazo zinatokea.
Hizo sabotage ndo hichi ambacho kilitokea kwa mfano kwa kifo cha Ibrahim Raisi. Ndo haya hayo.
Mimi mpaka leo na nakumbuka kwenye GPS nilikuwa mimi, Henry na Ali. Wenzangu wote walisema kwamba sio assassination.
Yeah.
Mimi naamini kwamba ni assassination, lakini nikasema muda utatoa majibu. Kwa hiyo naamini rais was an assassination, walimuondoa. Na hata nani mkubwa wa Hizbullah yule nani walikuwa wanamuita
Yule kiongozi wao
kiongozi wao Nasarallah nadhani, ambapo walidondosha bunker busters zaidi ya tani 80,000 kummaliza.
yeah.
Ilikuja baada ya mmoja wa viongozi waandamizi wa IRG kuja kufanya kikao na yeye. Nadhani ile ndo iliweza kutoa position na details kujua wako wapi, ndo waweze wakashambulia wakaweza kumuua. Kwa hiyo naamini kwamba rais aliuawa na viongozi wengine ma scientists na nini wauawa, na bado itakuwepo, japokuwa Iran wamejitahidi sana kuweza kuicounter. Yes, ikiwepo kuna baadhi ya nchi zimesaidia ku expose ma agents wa Mossad na kambi zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wamejitahidi, na vile vile unapokuwa active unakuwa ni rahisi kuwa exposed. Kwa hiyo wanapokuwa exposed wanaweza kutambulika kirahisi.
Ni sana mtu kuwa na wasi. Unajua ushang'atwa na nyoka, hata jani ikikugusa unakuwa very fast kwa kureact.
Naam.
Sema tugeukie sasa kile kuna taarifa ambayo imetolewa jana.
Naam.
Mtoto aliyekuwa rais wa Libya, Gaddafi, Muammar Gaddafi.
Saifullah. Tuna unbox kifaa cha kazi.
Fuse, nenda tu MacBook Point, utakuja kunishukuru ukitoka hapa. Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa yanatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.